Ciao ragazzi, come state? Tutto bene? Tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliano. Kama tulivyosoma hapo awali, darasa lililopita ilikuwa tunazungumzia Italiano, wanazungumzia mambo ya demostrativo na possessivo tulivyozisoma sentensi kamili ya sifa ya kike na ya kiume. Tunaendelea sasa hivi kwamba hali ya umoja, ukaribu, sifa ya kike tumeshaisoma. Kama tulivyoongea kwamba tunaunganisha sentensi ama tunatunga sentensi. Regola yetu mfano regola, regola ama rules zetu ama formula yetu tulisema ipo demostrativo una plus essere in presente una plus na possessivo una plus na kile ambacho kitu ama kitu, mtu, mnyama unachotaka kusema. Kwa hiyo tumechukua demostrativo vionyeshi, essere in presente tumechambua, tulisema kama awali essere presente ipo sono, sei, e, siamo, siete na sono. Ila hapa katika sentensi yetu tutachukua e na sono. E hali ya umoja mpaka hapa, hali ya wingi mpaka hapa, nadhani ishafahamika. Kwa hiyo tunachukua e na sono. Hii tutachukua e na sono. E kitu kikiwa kimoja, sono vikiwa vitu vingi. Kwa hiyo hapa kwa sababu tunachukua mfano wa e tu wa hali ya umoja, tutachukua e kama tulivyopita hali ya awali ya sifa ya kike. Kwa hiyo kama tulivyosema tunazungumzia vicinanza, vicinanza tuna plus na hii itakuwa maskile, maskile na plus na singolare, singolare. Kwa hiyo sasa hivi ilikuwa femile, sasa hivi na feminile, sasa tunachukua maskile. Kwa hiyo ilikuwa hali ya kike, hali ya umoja, hali ya ukaribu, kike, umoja. Kwa hiyo sasa hivi hali ya karibu, kiume, umoja. Hali ya karibu, sifa ya kiume, hali ya umoja, ndio tunasema singular. Kwa hiyo nasema ilikuwa questa kule, hapa itakuwa questo. E mfano tulisema tumeshasoma vinini, il mio. Hii ni mfano il mio, questo è il mio libro, hili ni buku langu. Questo è il mio libro, hili ni buku langu. Kwa hiyo hali ya ukaribu, vicinanza, hali ya sifa ya kiume na singular. Tumesema singular u kike ilikuwa a, plural e, sifa ya kiume singular o, wingi wake inakuwa e. Kwa hiyo hapa tuko katika o ni singular bado. Kwa hiyo ndio maana iko singular, sifa ya kiume o na vicinanza ukaribu. Kwa hiyo hapa itakuja questo è il tuo, yako au chako. Tumeshasoma vimilikishi na vionyeshi. Kwa hiyo questo il tuo, mfano questo il tuo lavoro, questo il tuo albergo, albergo, hoteli, albergo, questo è il tuo albergo, hii ni hoteli yako. Questo è il tuo albergo, hii ni hoteli yako. Tumefahamiana. Unaenda zetu mbele. Questo è il suo, mfano amico, huyu ni rafiki yake. Questo è il suo amico, huyu ni rafiki yake. Mtu wa tatu il suo ni chake. Tumeshasoma vionyeshi na vimilikishi. Kwa hiyo questo è il suo amico. Hizi e tumesema zina stand kwa kitu hali ya umoja.
Vikiwa vingi tutaona katika plural. Kwa hiyo la kuja nyingine, questo è il nostro, questo è il nostro. Mfano hii tunaweza kusema pennarello, pennarello, makapeni. Tunaweza kusema makapeni. Questo è il nostro pennarello au questo è il nostro pennarello. Hii ni makapeni yetu. Naweza kusema au questo è il vostro. Il vostro inakuwa vyenu ama chenu, chenu. Mfano tavolo. Questo è il vostro il tavolo, il vostro tavolo. Hii ni meza yenu. Meza ni moja, tumesema il vostro, hii ni vyenu, chenu, chenu nyinyi, plural, nyinyi wingi lakini kitu kimoja. Questo il vostro tavolo, tavolo o ni kitu kimoja. Il vostro hapa ni chenu, umefahamu? Alafu unakuja questo è il loro, il loro, il loro nini? Albergo, tavolo, libro, amico, zaino. Seme questo è il loro zaino. Zaino kama ile rasket, no? Tunaweza kusema hivyo, handbag ni rasket ile. Kwa hiyo kusema questo è il loro zaino, tumefahamiana eh? Kwa hii ni mkoba wao, kama rasket yao ni zaino. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani tumefahamiana kwamba kesi ile na hii sawa sawa, isipokuwa ile ni ya kike, sifa ya kike, hii ni sifa za kiume. Kwa hiyo regola yetu inasema demostrativo vionyeshi, una plus essere in presente ambazo tutaziangalia chini, una plus na possessive, una plus na kama kitu, mnyama, mtu, unaweza kuongea kitu katika kuonesha hivyo vitu. Kwa hiyo vicinanza, vitu vya hali ya ukaribu, yani ukaribu. Maschile tumeshasoma ile femminile, sasa tuko maschile, alafu tukuje singolare katika hali ya umoja. Kwa hiyo kitachokuonyesha kama hichi ni sifa ya kiume tumesema o, kitakuonyesha sifa ya kike ni a. Kwa hiyo tutasema questo ni kioneshi demostrativo, questo, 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 vitu vya vicinanza. Maana yake kuna lontananza na vicinanza. Vicinanza ni ukaribu, lontananza ni umbali. Kwa hiyo hapa tunasema questo, hiki, hiki, ukisema hichi unafahamika. Kwa hiyo questo è il mio inamaanisha kwamba ni changu. Hii ni possessivo, changu, hali ya sifa ya kiume. Kuna la mia changu na il mio changu. Kwa hiyo hapa tunazungumza sifa ya kiume, inamaanisha hii o libro, buku langu. Kwa hiyo hii nazungumzia tena, kuna kwa hizi sifa za kiume articles, inazungumzia article, possessive, ni vitu vyote vinaonyesha kitu, kwa sababu lugha hii inatumia sifa kike na kiume. Haimaanishi kwamba wewe ni mwanamume ukatumia sifa za kiume tu, haimaanishi kwamba wewe mwanamke ukatumia sifa za kike tu. Hapana, unakuwa utaongea ni broken. Kwa hiyo ikiwa mwanamume utaongea vitu sifa ya kiume, mfano gari au libro, buku. Buku na sifa ya kiume. Kwa hiyo mwanamke akisema buku langu lazima aseme il mio libro, buku langu. Hawezi kusema la mia libro, haiwezekani. Lazima atumie sifa za kiume kwa kuainisha kitu, ingaje ni mwanamke. Kwa hiyo hata kwa mwanamume unaonyesha kitu cha kike, unasema unatumia article za kike ama kitu chochote cha kike ili uweke sentensi sahihi. Hii nadhani itakuwa imeeleweka kwa mtu yeyote yule alikuwa hajafahamu, nadhani atanifuata inbox katika namba yangu vile vile katika WhatsApp inasema 0777 47 83 11. Ambaye hajafahamu anaweza kunifuata inbox nikamfahamisha zaidi, nipo huru Kwa hiyo nadhania mpaka hapa tumeishia katika mifano yetu ya kiume ama sifa za kiume, sio mifano ya kiume, sifa za kiume. Narejea tena, namalizia, naweza kusema mwanamke mwanamme atatumia hivi, mwanamke mwanamme atatumia vile, sio mkwala, yani msisitizo, tuseme msisitizo, asije akazungumza broken. Kwa hiyo anaongea kitu kama hichi hapa, kitu anaangalia kitu. Tumesema huku mwisho kuna demonstrativo kionyeshi, essere in presente, alafu na possessivo vimilikishi na plus kitu mtu, kitu mtu ama mnyama. Kwa hiyo mnyama akiwa na sifa kike au kitu kiwa na sifa kike ama mtu, tumefahamiana, mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo atatumia article ama possessive ama demonstrativo ama vile viunganishi vyote vinatumia kike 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 kiume. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimefahamika. Asanteni, msisahau kulike na kushare na kusubscribe.